Kuna watu wako namna hiyo, akimuona mtu ekta mzuri atamani angekuwa ekta, akimuona mtu apiga ngumi vizuri ni boxer mzuri kabisa atamani angekuwa yeye, akimuona mnenguaji mzuri anengua kweli kweli acheze atamani angekuwa ni yeye, akimuona mchezaji mpira mzuri kabisa ajua kupiga chenga ajua ana control ya mpira atamani angekuwa ni yeye. Basi yani mambo yote kipumbavu atamani angekuwa yeye. Hawa ndio mfano wa wale watu wanaotamani maisha ya kilimwengu, yani fikra zao ziko kwenye ulimwengu tu. Wewe ukikaa chumbani peke yako au ukikaa faragha peke yako, ukijiona watamani tamani mambo ya kipumbavu kama hayo, ujue akili yako ina upumbavu, bado hujasalimika na huo upumbavu. Wewe jiangalie, wala usitafute mtu akwambie eti mimi mpumbavu. Wewe jitazame wewe mwenyewe, watamani nini? Kwa kuna watu walipoona ile mandhari na ile maukib alhail aliyokuja nayo Qarun wakatamani. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim.